Ni ajeni man. Leo nataka kuwapea town zenu za Nairobi. The origin of the names. Yeah. Tunaanza na Kariobangi. Kariobangi simply means carrier bags. Kenya wakasema hawezi sema carrier bags. Kariobangi. Ruaraka na Ruaka. Inamaanisha ni Kikuyu, inamaanisha Rui. Rui. Nasikiagi kusema Rui. I don't know what Rui is, but wanashindaga kusema Rui, sijui kwa Rui. Karuka kwa Rui. I think Rui is a river or something like that. Juu ilikuwa inamaanisha the river of women. So definitely Rui is like the river. Rui, Rui, Rua, Rui, Ruahaka. Rua, Ruaka, Ruaraka. That's it. Aya. Kinoo. Kinoo wanasemaga ati inamaanishaga king of knots. Kings of knots. But I don't think so. Kinoo ni kama inamaanisha Kenol. Kenol Kobil. Hii petrol station. I think ni petrol station ilikuwa ina exist huko 1990s huko. So wakaita Kenol. Kinoo. Okay. Embakasi. Embakasi wanasemaga ati ni nini? Okay, wanasemaga it's a Masai word. Emparasites, something like that. Kitu kama hiyo. But it's a Masai word. Kariokor. It's called, it means inamaanisha carrier corps. Carrier corps. Yeah, during World War, huko First World War, Second World War, kitu kama hiyo. Roysambu, Roysambu, Roysambu is a royal suburbs. Royal suburbs. Hao ni Wakenya wenye walikuwa wanafanya kazi kwa nini? Kwa huko Muthaiga. Muthaiga ilikuwa inaishi wazungu. So wafanyikazi wao walikuwa wanaishi Roysambu. So the royal, right? The royal, kitu kama hiyo. Haya. Ingine ni Kibra. Kibra is the Masai word, means forest. Forest. Ngong forest, kitu kama hiyo. Another one is Kawangware. Kawangware. Kawangware means kwa Wangare. Kwa Wangare is a Kikuyu word. Kwa Wangare. Haya. Muthaiga. Muthaiga is named after Muthiga tree. I think Muthiga tree. Muthiga tree is, ni miti tu inafaa kuwa inapatikana huko hivyo Muthaiga, hiyo side. Eh. Chemisi, Chesamisi. Unajua Chesamisi? Chesamisi iko Kitale huko. Ilikuwa inamaanisha we chased him and missed him. Waluhya wakasema, wazungu wanasema we chased him and missed him. Chesamisi. Rumuruti iko hiyo side ya Central huko, inamaanisha long route, long route center. Kirigiti, Kirigiti ni crickets, cricket grounds. Timboroa iko, I think Timboroa iko, sijui Timboroa iko wapi, but inamaanisha Timboroa. Aya, aya. Dandora iko na two theories. Wanasemaga inamaanisha it's a Luo word meaning Dora's grandmother, kitu kama hiyo, Dora's grandmother, so Dandora. And other stories has it that ni white settlers walikuwa wanaitwa Dan and Dora, Dandora. Kariobangi, Kariobangi, Kariobags. We say that. Buruburu iko na two theories. Wanasemaga ni waterfall iko hapo, ilikuwa hapo kitambo, ilikuwa inatoa sauti ya brrrr. The brrrr sound ikaita Buruburu. And also another story has it that it's a Luo word meaning windy and dusty. Luos can tell us. Lukenya, Ukambani huko.
Lukenya wanasemaga white settlers walipanda mlima wakasema, "Oh wow, look Kenya is beautiful. Look Kenya." Wakamba wakasema, "Amesema ni Lukenya." Kitu kama hiyo. Kayole 1960. 1960. Iko na two theories. Wanasema ilikuwa inamaanisha ni white settler alikuwa anaitwa Dr. Cowell. Dr. Cowell. Kitu kama hiyo. Then another story says that it's the first Luo man kukuja Kenya. I mean kukuja Nairobi, aliishi hiyo area ya Kayole. Alikuwa anaitwa nani? Let me see. The first Luo man kukuja Kenya alikuwa anaitwa Oyola. So ka Oyola. Watu wakitaka, I mean the white people wakitaka watu wa kufanya kazi kwao, walikuwa wanaambia watu wakuje kwa Oyola huko. Oyole huko sasa. Okay. Zombe Mwitika huko nani, huko Ukambani, huko Kitui. Alikuwa anasema inamaanisha, okay. Wanasemaga wazungu walifika hivi Sombe wakasema, "Oh, this land looks so beer. The beer, it cannot, it's dry, it cannot bear nothing." So wakasema, Wakamba wakasema Sombe, Sombe, Sombe. Okay. Yeah, wakasema hivyo. Nairobi, it's a Masai word meaning Enkare Nyarobi, something like that. A place of cool waters. Muthurwa is a Luo word. Inamaanisha Jathurwa, Jathurwa. Kitu kama hiyo ikakuwa corrupted. Mwiki, Mwiki Kangundo Road. It's wanasemaga ni mama Mkamba alikuwa anaishi huko, alikuwa anaitwa Mwiki. Kaitwa Mwiki. Kapropita. I think Kapropita inafaa kuwa iko Kapropita inakaa kuwa iko nini? Rift Valley huko hivyo. It was named after Copropita. Wanye. Wanye ya Karen huko hivyo. Shit. Hiyo side ya Karen. Wanasema Wanye, it's named after a Dr. Wine. Dr. Wine. Watu wengi wanaishingi Wanye, wanatudanganya wanaishi Karen. Tunawajua. Thogoto wanasema is a Masai word meaning ilikuwa inajiita Sokoto, Masai word like something like that. And other stories as in that ni white settlers walikuwa wametoka Scotland. So Wagikuyu wakasema Thogoto, Scotland, kitu kama hiyo. Kitengela, Kitengela has a beautiful story. Ati Kitengela is a Masai word, inamaanisha mademu Wakamba walikuwa wanatoka kwao wanakuja hii side ya Nairobi kuseduce men from the white men, na walikuwa wanavaa short skirts. So hizo skirts, hizo short skirts, I think skirt kwa Kimasai inaitwa kiti, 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 then kiti enkila, kitu kama hiyo. So short skirts inamaanisha hivyo. Moving on swiftly. Karen. Karen is named after a lady alikuwa anaitwa Karen Blixen. Blixen. Yeah, a author of a book called Out of Africa. Lavington is named after a village in London. Actually, you know that. Zimmerman is named after white settler alikuwa anaitwa Paul Zimmerman. Donholm Estate. Donholm Estate ilikuwa plantation. So a plantation and a dairy farm. Ilikuwa ya mzungu alikuwa anaitwa Peter Kerr Watson. So akaita, ilikuwa inaitwa Donholm Dairy. Ilikuwa imetoka from where Donholm is right now, inaenda mpaka City Stadium huko Jogoo Road, hiyo side. Thompson Falls. Mzee tu alikuja tu Kenya hivi akasema ati, "Hey, they have never discovered these falls." Akasema ati iitwe Thompson Fall after. I think some names here we have to change. Thompson Falls. Thompson Falls hata inafaa kuwa iitwe Kikuyu word. Kikuyu name. Like Victoria actually. It's named after Muzungu, you can tell. Allsops. Allsops ni white settlers walitengeneza bia huko. Brewery company. Ilikuwa inaitwa Allsops. Hata sahii I think hiyo pombe iko. Allsops. Yeah, that's it. Mnilipe.